Wa leo.
Mtazamaji, ni kipindi cha Ujumbe wa Leo kinachoandaliwa na studio za Habari Maalum Media Arusha nchini Tanzania. Mimi ni Edith Laizer. Asante sana kwa kujiunga pamoja nasi siku ya leo. Tuna ujumbe unaosema safari na msafiri. Safari na msafiri. Tutakuwa na Bishop Amini Eli Mgonja wa kanisa la Arusha Praise Center pamoja na mama mchungaji Elia Kapaya ambaye tutakuwa naye hapa. Tutakuwa pia na nafasi ya kujadili mstari wa Biblia pamoja na wewe mtazamaji. Tuwe sote, naamini utabarikiwa sana. Tuanze kwa kuwatazama hawa ni Uinjilisti Group kutoka Igunga na wimbo wao wanakuambia Yesu ni njia.
Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Mtu haingii mbinguni bila kupitia kwake. Mtu haingii mbinguni bila kupitia kwake. Hakika njia hii ni nyembamba tena imesonga. Hakika njia hii ni nyembamba tena imesonga. Hakuna uchochoro wa kupenya uingie mbinguni. Hakuna uchochoro wa kupenya uingie mbinguni. Mimi nimeanza safari, njiani kuna miiba na michongoma. Mimi nimeanza safari, njiani kuna miiba na michongoma. Dhiki na tabu mimi zanisonga, lakini najipa moyo kwani Yesu ni mshindi. Dhiki na tabu mimi zanisonga, lakini najipa moyo kwani Yesu ni mshindi.
Hao ni waimbaji wa Uinjilisti Group kutoka Igunga wanakuambia Yesu ndiye njia ya kweli. Yesu ndiye njia ya kweli. Ukiwa ndani ya Yesu basi utakuwa salama. Tunasonga mbele na kipindi hiki cha Ujumbe wa Leo kutoka studio za Habari Maalum Media. Wakati huu nikupe nafasi ya kuwatazama watazamaji wetu wakieleza kwamba wanaelewa nini kuhusiana na njia ya uzima. Wanaelewa nini kuhusiana na njia ya uzima?
Njia ya uzima ni njia ambayo ni ya haki.
Njia ya uzima ni Yesu peke yake.
Njia ya uzima ni pale mtu anapopokea wokovu na kaelewa kile anachokitafuta kwenda mbinguni, ni njia ya uzima.
Njia ya uzima naelewa kwamba ni Bwana Yesu, maana alisema yeye mwenyewe kwamba yeye ndio njia na kweli na uzima.
Hawa walikuwa ni baadhi tu ya watazamaji wetu wakieleza kwamba wanaelewa nini kuhusiana na njia ya uzima. Lakini hata wewe pia unaweza kushiriki kuchangia swali hili ukatuambia kwamba unaelewa nini kuhusiana na njia ya uzima. Na ukatutumia kwa namba hii ya 0754 676857, 0754 676857, ukatuambia kwamba unaelewa nini kuhusiana na njia ya uzima. Ni wakati mzuri kama nilivyokuambia kwamba tutakuwa na mstari ambao tutaujadili pamoja, tutagundua pamoja. Na wakati huu mpenzi mtazamaji, hapo ulipo, kama uko na rafiki yako, uko na familia yako, basi tufuatane pamoja tuweze kugundua kitu katika mistari ya Biblia ambayo tutaijadili siku hii ya leo. Niwakaribishe wenzangu ambapo tutashirikiana nao siku ya leo.
Karibu sana Bishop Aminiel Mgonja.
Asante sana, Mungu akubariki.
Tunafurahi sana kuwa na wewe.
Nafurahi pia kuwa nanyi.
Asante sana. Karibu sana Mama Mchungaji Josephine Kapaya.
Asante sana mtangazaji.
Ya, tunafurahi sana kuwa na wewe na nikukaribishe Mama Mchungaji Josephine utusomee mstari ambao tutaugundua siku ya leo na kujadili pamoja na mtazamaji wetu.
Sawa. Sawa, nitasoma katika Yohana Mtakatifu mlango wa 14 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo nanyi muwepo. Ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Sawa kabisa mtazamaji, tunajadili mstari katika Biblia Yohana 14 mstari ule wa kwanza hadi ule wa sita. Yohana 14 mstari ule wa kwanza hadi ule wa sita. Tutaweza kugundua pamoja na wewe, bila shaka na wewe umesoma na wewe ugundue pia pamoja na sisi. Nimkaribishe Bishop Aminiel Mgonja, karibu sana, utuambie kwamba unagundua nini hasa hapa kwa upande wa Mungu, lakini pia kwa upande wa mwanadamu katika mistari hii.
Asante sana mtangazaji, ni swali zuri umeniuliza kwamba najifunza nini juu ya upande wa Mungu na mwanadamu katika maandiko haya.
Ndio.
Neno la Mungu linasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu niamini. Hapa anayeongea ni Yesu mwenyewe ambaye Yesu ni Mungu. Lakini pia anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambieni. Kama makao yangekuwa hamna, ningekuwa wazi kuwaambia.
Hamna, angetuambia kabisa.
Angetuambia, angewaambia.
Lakini anasema kwa kuwa yapo nawaambia, naenda kuandalia, nikimaliza nitakuja ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na nyinyi muwepo.
Hapa chini kidogo unakuta mstari wa 4 Yesu anasema nami niendako mwaijua njia. Yesu mwenyewe anasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, tutaijuaje njia? Yesu anajitambulisha mwenyewe, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, na wala hakuna anayeweza kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na uzima.
Kwa hapa ninachojifunza kuhusu Mungu, kama Mungu ndiye njia, ndiye njia.
Ndio. Yeah.
Tuangalie hapa kitu kinaitwa njia, kwamba hapa tunaona kuna kitu kama msafiri hapa na safari, aijuaje njia, ataendaje?
Ataenda
Yataendaje?
Yesu anasema hilo lisiwasumbue, mimi mnayeniona ndiye
njia.
Njia.
njia. Sawa eh?
Kwa maana tumfuate
Ndio.
Tumfuate. Kwa hiyo upande wa wanadamu ni kuifuata njia.
njia.
Ndio.
Yesu
Njia ambayo ni Yesu.
Ni Yesu.
ni Yesu. Unaona hapo?
Ndio.
Kwa ndivyo ninavyojifunza mimi kwa upande huo.
Na Yesu ni Mungu.
Na Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Hilo halina ubishi.
Ndio.
Ya, halina ubishi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Na mimi pia nimefurahi jinsi Bishop ulivyoeleza. Kwa kweli mimi ninachokiona hapa, ninachogundua kuhusu Yesu, ninaona kwamba Yesu alikuwa anapenda sana kujua, yani aliona kama hawaelewi elewi, yani hawajui wanaenda wapi, hawajui mwanzo wake itakuwa, ndio wamemfuata lakini kuna nini. Lakini alikuwa muwazi. Mimi nimependa sana jinsi Yesu alivyowaelezea kwamba kuna njia na yeye ndio njia ya kweli ya kwenda kwa Baba, yani yeye Mungu wetu.
Yes.
Na kingine ambacho nimegundua kuhusu wanadamu, labda kama hao wanafunzi waliuliza, maana ilikuwa ni ngumu, kama Tomaso alisema hatujui uendako nasi tutaijuaje njia, lakini akaendelea kufafanua kuwaelezea. Kwa hiyo nimefurahishwa sana hata na maswali ili kutaka kujua zaidi.
Yeah, yeah.
Na mimi kweli nimefurahia hii kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wazi kwa Yesu.
Yeah.
Kwa sababu Yesu aliwaambia kwamba basi mimi niendako mwaijua njia. Unaona? Nami niendako mwajua njia.
Mwaijua. Kuna kitu hapo nitakisema baadaye ukimaliza.
Unaona? Ehe.
Nakiona hapo.
Sasa huyu Tomaso ndo akasema hapa inabidi niulize. Hiyo njia ni nini sasa? Na Yesu akafafanua vizuri akasema kwamba mimi ndiye njia. Unaona?
Sasa unaona hapo Edith, Yesu mwenyewe anasema niendako mwaijua njia.
Njia.
Kumbuka hapa ni mwisho mwisho wa maisha yake hapa duniani,
Ndio.
Duniani.
anataka kuondoka kwenda. Anawadhibitishia kwamba mnapoenda mwaijua njia. Ina maana kwa lugha nyingine mmekaa na mimi muda wote huu, lazima muijue,
Njia.
Njia hawaijui.
lakini bado hawaijui. Kwa hiyo kuna Wakristo kanisani tupo, tumekuwa na
Bado hawajui.
Hawaelewi njia.
tunaimba, tunafanya, lakini hatujui.
Tunasema Yesu ni njia, Yesu ni njia.
Inabidi tumuombe Yesu arudie kueleza kila siku, jamani, ni nini?
Kila siku ni
Ni nini?
Ni nini njia ni nini?
mimi ndimi njia.
Wakati tuko kanisani tunasoma Biblia, tunaimba.
Lakini kweli ukisoma hii mistari yote huku ameelezea sana,
Yeah.
Yeah.
amejitahidi kueleza kwamba nimekuwapo nanyi siku hizi zote, wewe usijue njia. Akaeleza tena zaidi akasema aliyeniona mimi amemwona Baba.
Hilo liko hapo chini.
Muona Baba.
Kuna mambo mengi amefafanua sana.
Maana hapo kuna mtu mwingine ambaye anasema tuonyeshe Baba. Na wewe ni sijui ni Filipo. Anamwambia nimekaa na nyie miaka yote hii.
Kumbe Baba ndio yeye. Hamumjui.
Hamjui. Hamjui kwamba aliyeniona mimi kashamuona nani?
Amemwona Baba.
Ndio muona na Baba.
Hapa tunaona tatizo la watu ambao wana Ukristo wa mazoea,
Wa mazoea.
Mama.
ambao ni Ukristo lakini haumjui Kristo ni nani.
Na haipasi kuwa hivyo.
Kwa hiyo nafikiri hapo kuna jambo la kujifunza hapa.
Yeah, kuna kitu cha kujifunza hapo,
Kweli.
Yeah.
kwa sababu pia mara nyingine tunaenda tu kanisani kwa sababu umezaliwa,
Na ukakuta
Yeah.
umekuta tu wazazi wanaenda kanisani na wewe unaenda kanisani hivyo hivyo.
dini ipo.
Hata ukiulizwa habari za Yesu na hata unaimba kabisa, Yesu ni njia ya kweli na uzima,
Kabisa.
Lakini wewe mwenyewe hujaijua bado.
bado hujajua, unaimba tu kila afuataye hivi na hivi.
Unaimba tu.
Hapo kuna kitu cha kujifunza kwa kweli
Ila haya maneno ni mazito, maneno
sana
Kwa hiyo
mazito sana.
sana.
tunajifunza kwamba lazima tuijue njia.
Tuijue kabisa.
Tuijue njia.
Tusiridhike na kukaa kanisani bila kujua njia.
Kujua njia.
Bora, yeah.
Yesu ametueleza wazi.
Na lazima tudhamirie kwenda kwa Mungu.
Yeah.
Maana ndiko Yesu alipokuwa anawaeleza kwamba mimi ndio njia ya kwenda kwa Baba. Kwa hiyo lazima tuende mbinguni. Maanake si ndio hivyo?
Yeah.
Yeah. Kwa lugha nyingine, hakuna namna ya kufika kwa Baba bila kupitia kwa Yesu.
Ndio.
Kabisa.
Which means alichokisema Yesu lazima ukifanye ili umuone Baba.
Yeah.
Umuone Baba.
Yaani Yesu ndiye role model wetu.
Ndio.
Chochote yani ameonyesha mfano wa ile njia kwamba jamani, ninayoyasema mimi Yesu ndio njia.
Ndio.
Ndio njia.
Kwa hiyo kila anachokisema tukifuate tutafika kwa Baba.
Ndio.
Tutafika.
Hakuna kona.
Yeah.
Hamna njia ya mkato hapo.
Yeye ni daraja
Hapo
Ndio dada.
la
mwanangu, yani lazima
Na mimi
kutoka.
unyooshe.
na hapo naona bado lile pendo halisi la Mungu kwa mwanadamu.
Yes.
Alivyosema ametupenda.
Unaona? Yaani bado mimi naona ule upendo mkuu sana wa Mungu hapa, kwamba Mungu anatamani kila mwanadamu
Mkubwa
Yeah.
Afike
afike mbinguni, kila
Yeah.
kweli.
mwanadamu amuone Mungu.
Kile kifo kilikuwa ni cha kibaya sana, kumfia mwanadamu, kifo
Ndio
Kulikuwa ni
cha aibu, cha
yeah.
jambo ambalo sio la kawaida.
msalaba.
Kilikuwa kinani sana.
Na alikuwa uchi wa mnyama ili ampate mwana.
Kwa kweli.
Leo lazima atamani kila mtu kufika.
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 Yeah.
Na haijalishi wewe uko wa kabila gani, wewe mradi unaitwa
Haangalii kabila.
Yes.
mwanadamu, njia ni Yesu.
Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu.
Amen. Kabisa.
Njia ni Yesu.
Ni Yesu.
Kabisa.
Na
Hakuna njia nyingine.
Na
hakuna njia nyingine. Kuna maneno mengine yanaelezea kwamba hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu Kristo ambaye ndiye njia yetu ya kwenda mbinguni.
Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu chini ya mbingu litupasalo kuokolewa kwalo.
Jina jingine. Ndio hilo nilikuwa nataka kuzungumzia.
Kwalo ndio.
Yaani hakuna mtume fulani mkubwa sana, nabii fulani, si askofu fulani au nani.
Hakuna. Ni Yesu tu.
Yaani ni Yesu tu.
Yesu tu.
Tu peke yake.
Tu basi. Yeah.
Mradi wewe ni binadamu, njia ni Yesu tu.
Ni Yesu. Yaani hapo tukazie, wajue njia ni Yesu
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 tu.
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 Mtazamaji, ndivyo ambavyo tumejadili siku ya leo katika kitabu hiki cha Yohana 14 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Bila shaka na wewe umejifunza kitu hapa katika mistari hii na umegundua kitu hapa. Sisi tumegundua hivi ulivyosikia na kuona, lakini pia una kitu kingine ambacho unaweza kutushirikisha pia, na kama umegundua basi utuambie kwamba umeelewa nini kuhusiana na Mungu, pia umeelewa nini kumhusu mwanadamu, lakini pia utamshirikisha nani haya maneno, na wewe binafsi utafanya nini sasa? Kwa sababu sisi tumesema kwamba ni Yesu tu, ni Yesu tu. Wewe utafanya nini? Na ututumie kwa namba hii ya 0754 676857, 0754 676857. Ni nafasi nzuri sasa ambapo tunaendelea na somo letu kuhusiana na safari na msafiri. Na wakati huu tufuatane na mtumishi wa Mungu Bishop Aminiel Mgonja na somo hili. Karibu sana Bishop.
Asante sana. Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, nikusalimu sana katika jina la Yesu. Naamini kabisa kwamba umefurahia mjadala wetu Ambao ulikuwa unajadili kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6, jinsi ambavyo Yesu anajitambulisha kwetu kama njia na kweli na uzima. Mada yetu hapa kuu leo ni safari na msafiri. Huwezi kuzungumzia habari ya safari ukaacha msafiri, wala huwezi kuongea habari ya msafiri kama hakuna safari. Kwa ni vitu ambavyo vinaendana, ndio maana nimeipa safari na msafiri. Na katika swala la safari na mtu anayesafiri, kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa, lazima uvijue. Kuna kweli za muhimu, kuna mambo ambayo lazima uzingatie. Jambo la kwanza, msafiri yeyote lazima ajiandae. Hakuna namna utapanga safari bila maandalizi. Kama unasafiri safari labda ya kwenda nje, kwenda katika mataifa mengine, unahitaji passport, unahitaji visa, unahitaji nauli, ticket ya ndege, lazima ufanye maandalizi. Na labda hata kama ni hapa tu Tanzania, au unataka kusafiri, nisafiri niende labda Nairobi au niende Dar es Salaam au niende Kinshasa, lazima nijue kwamba kuna maandalizi. Huwezi kupanga safari usifanye maandalizi, hilo halipo. Kwa hiyo jambo la kwanza katika safari ni lazima ujiandae, hilo halikwepeki. Na jambo la pili katika safari ni lazima ujue unakwenda wapi. Huwezi kujiandaa, umebeba begi lako unatoka wakati hujui unakwenda wapi. Lazima ujue nakwenda wapi. Nakwenda Nairobi, nakwenda Dar es Salaam, nakwenda Kampala, naenda wapi. Lazima ujue unapokwenda. Hakuna namna, lazima ujue unapokwenda. Ujue unapokwenda. Na hiyo tuliliona Yesu anasema naenda kwa Baba. So, kwa hiyo anatuambia kwamba anapokwenda ni kwa Baba, na anatuambia sisi kwamba huko na sisi lazima tuende kupitia yeye. Kwa lazima ujue unapokwenda. Hilo ni jambo ambalo halikwepeki katika safari. Jambo la tatu, lazima ujue njia. Huwezi kupanga safari ya kwenda Mwanza alafu ukaamka asubuhi unaingia basi la kwenda Dar es Salaam. Lazima ujue njia ni ipi. Kama Mwanza ni mashariki, lazima uende mashariki, sio magharibi. Kama unaenda Dar es Salaam, Dar es Salaam ni mashariki, huwezi kwenda magharibi. Lazima uijue njia, ujue unapokwenda. Na kama unaijua njia, ukiingia kwenye basi, labda umepanga naenda Dar es Salaam, ukaona lile basi naelekea Nairobi, lazima utaambia no, mmekosea. No, haiwezekani, kwa sababu unaijua njia kwamba ninapokwenda mimi ni Dar es Salaam, sio Nairobi. Kwa hiyo msafiri lazima uijue njia. Na jambo la nne katika safari ni lazima ujue namna ya kufika huko. Ninaendaje? Ndiyo, nimejiandaa, najua ninapokwenda, naijua njia, lakini sasa ninasafirije? Je, natumia usafiri wa ndege? Natumia pikipiki? Natumia helikopta? Naendaendaje? Lazima ujue kwamba unaendaendaje. Hayo ni mambo manne ambayo katika safari yeyote msafiri lazima uyajue. Na hapa sasa unapokuja katika maisha yetu sisi hapa duniani, Biblia imetuambia wazi sisi ni wapitaji na wasafiri. Na ili ujue wewe ni msafiri na mpitaji, hata kazi unayoifanya sasa hivi kuna mtu labda alikuwa anaifanya hayupo tena, amesafiri amemaliza safari. Na kwa kuwa watu wanasafiri wanamaliza safari, ndio maana unakuta nafasi zinakuwepo. Umekuwa waziri kwa sababu kuna ambaye alikuwa waziri, sasa sio waziri tena, ameshaondoka. Kuna safari, kuna maisha, tunasafiri. Usiishi tu kienyeji, usiishi kiwepesi, lazima ukae ukijua kuna safari, ninasafiri, ninasafiri hapa duniani. Biblia inasema tuwapitaji, tunapita tu, hatuna makao ya kudumu. Sasa kama ni wasafiri sisi hapa duniani, tunarudi kwenye zile kweli. Kwanza lazima ujiandae. Hakuna namna utasafiri bila kujiandaa. Maandalizi ni sasa. Hakuna namna nyingine, lazima ujue kwamba ninasafiri. Kwa hiyo ujiandae kaki mtu anayesafiri. Kama kesho nasafiri safari ya mbali, naenda New York Marekani, huwezi kuniona siku ya leo niko kijijini, sijui nafanya nini huko na nalima shamba au ni no. Maanake kesho natakiwa saa fulani nawahi ndege naenda New York. Ninakaa kama mtu anayesafiri, lazima nijiandae. Kiroho lazima tujiandae. Hakuna namna nyingine. Maandalizi yetu yanapatikana katika Ukristo wa kweli, unapokuwa unaye Yesu ndani yako.
Ndiye anakufanya uwe mtu uliyejiandaa katika safari ya maisha haya. Na kwa upande mwingine vice versa, ni kwamba kama wewe huendi kule Yesu aliposema kwa Baba, yani mbinguni, maana yake una safari ya jehanamu. Basi na hiyo ina maandalizi yake. Ndio utaishi maisha unayotaka, maisha ya dhambi, maana yake umejiandaa kwenda huko. So Biblia inasema hivi, mti uangukiapo huko ndiko utakapolala. Huwezi leo kuishi maisha ya ulevi, maisha ya ukahaba, alafu ukasema najiandaa kwenda mbinguni. Hapana. Mti uangukiapo huko ndipo utakapolala. Ukiishi maisha ya dhambi, maisha mabaya, maisha ya ugomvi, maisha ya wizi, maisha ambayo hayampendezi Mungu, maisha ya hila, maisha ya unafiki, maisha ya uzushi, kuchonganisha wengine, ujue tayari umeshaangukia huko huko kwamba maandalizi yako ni ya kwenda jehanamu, ni ya kwenda kwa shetani. Sasa lazima tujiandae. Lakini pia lazima tuijue njia. Kama wewe umechagua, maana lazima uchague unaenda wapi. Kama umechagua kwamba ninaenda mbinguni, hakikisha ya kwamba unarudi kwenye hiki ambacho tumekijadili kwamba njia pekee ni Yesu. Biblia inasema Yesu Kristo anajieleza mwenyewe kwamba jamani, mimi ndimi njia na kweli na uzima, hakuna anayeweza kuja kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Lakini kabla ya hapo Yesu aliamini kwamba wanafunzi wake wameshajua, maana alikaa nao miaka 3.5, na kipindi hiki ni karibu anamaliza safari sasa, anatamani kujua kwamba je, kile nilichowekeza kwa hao wanafunzi wangu je, wanakielewa? Anawaambia hivi, ninajua ninapokwenda mnaijua njia. Wakashtuka, wakasema no, hatuijui njia, tuambie njia. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hili ni jambo ambalo nimejifunza hapa kwamba unaweza kukaa kwenye Ukristo, kujiita Mkristo, kujiidentify na Kristo, lakini huijui njia. Yesu aliamini ya kwamba kwa miaka yote hii aliyokaa nao, angalau wamejua yeye ni nani, wamejua yeye ndiye njia, lakini kumbe walikuwa hawajajua. Kwa hiyo ikabidi a-emphasize. Kwa hiyo tamko la Yesu hapa ni tamko la kuhimiza, au ni kama anawafanyia marudio ya ambacho aliamini wanakijua. Anawaambia, sikilizeni, mlijua mwaijua njia, kumbe hapana. Narudia tena, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Rafiki, inawezekana una Ukristo, lakini Ukristo wa mtu asiyejua njia. Iko tofauti ya kuokoka na kwenda kanisani. Iko tofauti ya Ukristo wa kweli na kuwa Mkristo wa jina. Maombi yangu kwako siku ya leo, uijue njia. Na sio tu kuijua, ukubali kupita, kutembea kwenye hiyo njia. Ni jambo moja kuijua njia, ni jambo la pili kusafiri kwenye hiyo njia. Kwa hiyo kama umejua njia ni Yesu, basi sasa tembea kwenye hiyo njia. Na maana gani kusema hivyo? Fanya maamuzi kuanzia sasa, hutachanganya mambo. Usiwe Mkristo wa jina. Usiwe Mkristo ambaye leo yuko huku, kesho yuko huku. Biblia inasema ni heri uchague kuwa baridi au moto. Haina maana ya kwamba vuguvugu ni kitu kibaya, lakini haikubaliki katika maamuzi. Maamuzi ya maisha ya milele yanahitaji ufanye maamuzi ya kweli kwamba njia niliyochagua ni ipi. Kama nilivyosema hapo nyuma, Biblia inasema mti uangukiapo ndipo utakapolala. Huwezi kusema unaenda mbinguni wakati maisha yako ni mabaya, yako kinyume na neno la Mungu. Neno la Mungu ndio dira ya Ukristo. Kwa hiyo ili kama umechagua njia ni Yesu, basi ishi kama anavyotaka Yesu. Na ukichagua njia ni shetani kwenda kuzimu, ishi kama anavyotaka. Lakini itakuwa huzuni kubwa kwenda jehanamu, kwa sababu maisha yale ni ya milele ya mateso. Ndio maana nimekuja na ujumbe huu, uchague leo njia, uchague njia ya kweli ya kule tunapokwenda baada ya maisha haya. Kuna maisha aina mbili ukwepe, kuna maisha mabaya kuzimu jehanamu, na kuna maisha ya milele kwenye raha na Yesu. Chagua maisha sahihi. Nataka kukuombea. Kama umechagua kwamba njia ni Yesu, ushauri wangu ningetaka niombe na wewe. Inamisha kichwa chako nikuombee maombi ambayo yatakusaidia. Hujanisikiliza kwa bahati mbaya, Mungu ana makusudi na ujumbe huu. Hebu inamisha kichwa chako, omba na mimi maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia maneno yako, mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe. Kuanzia leo uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, na ichagua njia ya Yesu ya kwenda uzimani. Tangu sasa nitatembea katika njia hiyo hata milele. Amen.
Amen.
O safari kwa Baba yetu tena, akishafika huyo Bwana Yesu safari yangu mimi yo, safari, safari kwa Baba yetu tena, akishafika Bwana Yesu safari yangu mimi yo. Mawimbi ni mengi sana katika safari, kuna milima na mabonde katika safari, njia nayo ni nyembamba na giza nalo ni nene. Safari, safari kwa Baba yetu tena, akishafika Bwana Yesu safari yo, safari
Hawa ni waimbaji wa Hosiana kutoka Usa River, Arusha nchini Tanzania, wanakuambia safari ya mbinguni. Safari ya mbinguni, njia ni Yesu peke yake, kama tulivyojifunza katika somo la siku hii ya leo ya ambalo limehusu safari na msafiri. Unaposafiri basi fahamu njia sahihi ambayo utaipitia, na njia ya mbinguni ni Yesu Kristo. Nikushukuru sana Bishop kwa ujumbe ambao tumeweza kusikia siku ya leo, na ujumbe huu utaendelea tena katika kipindi kijacho, tutaendelea tena.
Amina. Yes. Utaendelea. Utaendelea.
Nikushukuru pia Mama Mchungaji Josephine Kapaya.
Asante sana.
Tumeshirikiana katika kipindi hiki, tumejadili vizuri mistari hii, na bila shaka mtazamaji pia naye amejifunza kitu kupitia mistari ya siku ya leo ambayo tumejadili. Nikupe hongera pia mtazamaji kwa kufuatana nasi katika somo la siku hii ya leo, na wewe ambaye umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mimi nakupa hongera sana. Umechagua njia, umefahamu njia. Njia ya mbinguni ni Yesu Kristo. Kwa wewe ambaye umeamua hivyo, basi tunathamini sana uamuzi wako huo, na tunapenda kwamba uweze kuwasiliana nasi, nasi tutakushauri namna ambavyo utaendelea mbele katika njia hii. Utume ujumbe wako mfupi, andika jina lako na mahali ulipo, na utuambie kwamba umeokoka siku ya leo. Utume kwa namba hii ya 0754 676857, 0754 676857. Lakini ikiwa pia umegundua pamoja na sisi mistari ya Biblia katika Yohana ile 14 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 6, ikiwa umegundua na wewe, tunapenda tusikie kile ambacho umejifunza katika mistari hii. Utuandikie kile ambacho umejifunza, hasa kwamba umegundua nini kuhusiana na Mungu, lakini umegundua nini kuhusiana na mwanadamu. Wewe utafanya nini na mistari hii na utamshirikisha nani? Utujulishe hayo, utume kwa namba hii ya 0754 676857, 0754 676857. Tunafikia mwisho wa kipindi hiki cha ujumbe wa leo kutoka studio za habari Maalum Media, Arusha nchini Tanzania. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kipindi hiki, mimi ni Edith Laizer, nikutakie baraka za Bwana na usiache kuwasiliana nasi kwa anwani zifuatazo. Kwa heri.